Mtazamaji, sasa karibu tuweze kukujuza taarifa hizo kwa kina. Jina langu ni Sarafi Nairobi, mkalimani wa hii leo ni Lensa Odingo, na vilevile unaweza kutupata mbashara kwenye tovuti yetu www.kbc.co.ke. Tukianza na taarifa yetu kuu, mtazamaji, ni kwa waumini wa dini ya Kikristo walikongamana makanisani kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kwa ujumbe wa kuwasaidia wasiojiweza katika jamii ukishamiri katika maeneo mengi ya ibada. Katika kanisa la Holy Family Basilica jijini Nairobi, askofu mkuu wa Nairobi Philip Anyolo alisisitiza haja ya ukarimu, huku akitaja haja ya maadili mema katika mahusiano na waumini wa dini nyingine. Mwenzake wa Mombasa Martin Kivuva alifafanua kuwa ujumbe wa Papa kuhusu kubariki ndoa za jinsia moja ulieleweka visivyo. Nyimbo za shangwe na sifa za kuadhimisha kuzaliwa kwa Yesu zilisikika hewani katika kanisa la Holy Family Basilica jijini Nairobi. Mamia ya washirika walijitokeza kuhudhuria misa hiyo. Katika msimu huu wa Krismasi, watu wote wanahimizwa waendelee kuwa wakarimu hata wanapoendelea kusherekea na vilevile kutowasahau wale wasiojiweza katika jamii. Askofu mkuu wa Nairobi Philip Anyolo akiwa na baadhi ya makasisi walihubiri kuhusu umuhimu wa sikukuu ya Krismasi.
So may it be that Jesus Christ, being born, will find a place in your heart and in your homes and in all the places where you commune yourselves to celebrate. By the power of the
Anyolo amewahimiza waumini hao kote ulimwenguni kutosahau watu wasiojiweza na kuzingatia sheria za trafiki.
We are one, a nation, we are all Kenyans. The ones who are suffering, who are hungry, we also suffering like that. So let us ask that this moment will provide an occasion of more charitable activities amongst us and our families. I want to encourage our travelers to take note that even along the paths and the roads they are traveling, they are not alone. So take care of one another. Be mindful of one another.
Askofu Anyolo alifafanua kuhusu ujumbe wa Papa Francis kuhusu ndoa za jinsia moja.
That one, Pope, is also not for them, but he invites everybody to rethink about his relationship and his identity and his dignity before God together with one another. He doesn't at one time or another encourage and allow homosexuality and all other things. And as the church stands, it has been always like that. So we remain like that, supporting the Pope and supporting the teachings of the church. The church in Kenya is quite together.
Ujumbe sawia ulikaririwa na maaskofu wengine akiwemo askofu mkuu wa Mombasa Martin Kivuva, huku akisema ujumbe wa Papa ulieleweka vibaya.
Kenyans, be relax, chapeni maisha yenu, iweni watu wa kusikia na kuamua ni yapi mema ya kufanya. Pia kumbuka nyinyi wote ni watu wazima mnaoenda makanisa mbalimbali. I've not heard one church katika yale zile nazodili nazo, hata Waislamu ala Wahindu wanaounga mkono jambo hili sijasikia, bado sijasikia. Kama wako hapo wainue mikono. Anybody for ndoa za pamoja? Hakuna.
Msiweze kubariki watu wowote wawili ambao wanakuja wanasema ati wao ni familia. Yaani wanaume wawili akija kwako mwambie apotelee mbali.
Katika kaunti ya Nandi, waumini walimiminika katika kanisa la Sitam mjini Kapsabet kwa ibada ya sikukuu hiyo. Askofu Agrio Mkunga alitoa wito kwa waumini wa kanisa hilo kufanikisha juhudi za serikali katika kukabiliana na mihadarati.
We tend to work with the stakeholders to help our young people, especially this season and even the season ahead of us. And also, as the school opens, our prayer is that we'll get our inroads to schools.
I want the church to partner in fighting the illicit brew and drug abuse. It is killing our young people, and this is the conversation we must have.
Sikukuu ya Krismasi huadhimishwa kila mwaka tarehe 25 mwezi Disemba kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Sarafina Robi, Darubini.